Naam, karibuni katika kipindi chetu cha mtandao kwa mara nyingine, na washukuru kwa kujiunga na mtandao wangu wa YouTube. Leo hii kipindi chetu kitazungumzia kuhusu msamiati, hasa msamiati wa malipo. Na jina lingine ama ukipenda kisawe ambacho unaweza ukatumia mbadala wa malipo ni ada. Natumai kila mmoja wenu huenda amejukumika kwa kutoa pesa fulani ili kulipia jambo fulani ambalo huenda yeye mwenyewe ametenda ama ametendewa katika sehemu husika ambayo hufanya kazi. Kwa hivyo leo hii ningependa tujifahamishe majina mwafaka katika lugha ya Kiswahili ambayo tunafaa tutumie tunapotoa hizi pesa ama jambo lolote ili kumlipa yule ambaye amekutendea kazi. Kwa hivyo, malipo ni nini? Malipo vile nilivyosema ni ada inayotolewa kwa shughuli mbalimbali. Ada inayotolewa kwa shughuli mbalimbali. Kwa hivyo, neno la kwanza ambalo ningependa tuliangazie ni kuhusu pango. Pango. Pango katika malipo inamaanisha nini? Pango ni kodi ya nyumba au chumba anayolipa mpangaji. Pango ni kodi ya chumba au nyumba anayolipa mpangaji. Hasa wengi wetu tunahusiana na huu msamiati ambapo wengi wanaoishi mijini mwishoni mwa mwezi huwa wanalipa pango. Kwa hivyo, pango ni malipo ya ni kodi au malipo yanayotolewa kwa ajili ya chumba ulichokodisha. Natumai unafahamu hilo sasa. Jina lingine ambalo ningependa tujifahamishe nalo ni kuhusu karisaji au ajari au overtime. Haya ni malipo ya aina gani? Haya ni malipo ya pesa kwa muda wa ziada. Kwa mfano, huenda umepewa kazi fulani uitekeleze na mkaandikiana mkataba itakapofika saa 7 hii kazi iwe imekamilika. Na inapofika saa 7 huenda hiyo kazi iwe haijakamilika. Kwa hivyo mnaandikisha mkataba mwingine ili hiyo kazi uongeze muda, kwa mfano muda wa lisali moja ndiposa uweze kuikamilisha. Kwa hivyo zile pesa ambazo atakulipa kwa ajili ya ule muda ambao umeongezwa ndizo tunaita karisaji au ajari au overtime. Natumai wafahamu hilo sasa. Kwa hivyo unapojihusisha katika kazi yoyote na mwishowe muda uongezwe na mkubaliane katika huo muda ulioongezwa tuko na kiasi fulani cha fedha ambazo zitaongezwa, ni karisaji au ajari au overtime. Neno la tatu au ambalo ningependa tujifahamishe nalo ni kuhusu mrabaha. Mrabaha ni malipo ya aina gani? Mrabaha ni malipo anayopewa mwandishi na kampuni iliyotoa kazi yake kila baada ya muda fulani. Kwa mfano kama mimi ni mwandishi fulani, kwa mfano nimepatiwa kazi na kampuni fulani, hiyo kazi itakapokamilika, hiyo kampuni itanilipa mrabaha. Natumai wafahamu hilo sasa. Kisha tunayo malipo yanayoitwa kilemba. Kilemba ni malipo ya aina gani? Kilemba ni malipo apewayo muhunzi na mwanafunzi wake baada ya kuhitimu. Kwa mfano mimi niwe mwanafunzi wa muhusika fulani katika taaluma fulani. Mwishoni nitakapohitimu, tuko na malipo ambayo huenda nikajihisi nataka nimlipe. Nitakapomlipa, haya malipo tunaita kilemba. Kisha tuko na malipo yanayoitwa mapoza. Mapoza. Mapoza ni malipo kwa mtu aliyeudhiwa ili kutuliza hasira zake. Wengi wetu katika maongezi yetu utajikuta kwamba unaongea maneno ambayo huenda yakamkera mwenzako na mwishowe hasira zake zikapanda juu. Huwa tunasema amepandwa na mori ama hasira kama za mkizi. Kwa hivyo wewe Kumtuliza huyo rafiki yako, huenda ukahitaji kumpa kitu fulani. Kwa hivyo malipo ambayo huenda ukampa tunayaita mapoza, ili kumpooza arudi hali yake ya kawaida. Natumai sasa wafahamu hilo. Kisha tuko na dia au arshi. Dia au arshi. Haya ni malipo ya aina gani? Haya ni malipo kwa ajili ya kutolewa damu. Kwa mfano, mmejihusisha katika ugomvi, kisha mwenzako akakutoa damu, ukampeleka kituoni ama ukamripoti katika kituo cha polisi. Mwishowe polisi wakamwamuru akulipe. Kwa hivyo hayo malipo ambayo atakulipa tunayaita dia au arshi. Kisha tunayo malipo yanayoitwa kiangaza macho. Kiangaza macho, vile jina lenyewe linavyojieleza, hii ni zawadi kwa kuokota kitu kilichopotea. Kwa mfano, rununu yako huenda uliipoteza mahali fulani, kisha msamaria mwema akapita hapo akaiokota, mwishowe ukafanikiwa kuipata, ukaamua utampa kitu kidogo. Hicho kitu kidogo ambacho utampa ndiyo tunaita kiangaza macho. Natumai wafahamu. Kisha tuna malipo yanaitwa koto. Koto ni ada ya kumuingiza au kumsajili mwanafunzi shuleni. Kwa mfano, mara hii hawa wanetu wadogo ambao wanajiunga na shule kwa mara ya kwanza, anapojiunga na shule kwa mara ya kwanza, yale malipo ambayo mzazi hulipa huwa tunayaita koto. Tofautisha kati ya koto na karo. Karo hulipwa baada ya mwanafunzi kuingia shuleni na angalau kusoma kwa muda fulani. Kwa mfano, muda wa mwezi mmoja au majuma kadhaa baada ya kumuingiza na kumsajili, sasa anachukuliwa kama mwanafunzi wa hiyo shule. Kwa hivyo malipo ambayo hufanywa baada ya muda fulani tunaita karo. Kisha tuko na ridhaa. Ridhaa ni malipo ya aina gani? Ridhaa ni malipo kwa ajili ya kuharibiwa sifa au jina. Mtu anapokutukana, mtu anapokusema mambo ambayo hayafai, na unachukua hatua ya kumripoti. Baada ya uamuzi kutolewa, inapatikana kwamba inafaa kulipe kwa ajili ya kuharibia jina, sifa. Hayo malipo tunaita ridhaa. Kisha tuko na fidia. Fidia ni malipo kwa kusababishwa hasara au maumivu. Pengine umepanda mimea yako, kisha ng'ombe wa jirani wakaingia ndani wakaharibu. Hiyo kesi ikaishia kwa chifu, chifu akaamua mwenye ng'ombe akulipe. Hayo malipo ambayo atatoa tunayaita fidia. Kisha tunayo malipo yanayoitwa masurufu. Masurufu ni pesa za matumizi safarini au nyumbani. Hasa wanetu wanapotaka kwenda ziara mbalimbali, huwa wanafika nyumbani wanakuambia, "Mom, dad, nisaidie na hela ambazo nitatumia safarini." Hizo hela unapompa, hizo hela ndizo tunazoita masurufu. Natumai wafahamu. Hakikisha umejiunga nasi katika chaneli yangu ambapo tutajifahamisha mengi kuhusu lugha ashrafu ya Kiswahili. Natumai Mungu atawabariki na atawapa neema ili tujue lugha hii ashrafu ya Kiswahili. Asanteni, tukutane wakati ujao.